Hivi unanitumia message, jitokeze kupiga kura, jitokeze kupiga kura. Hivi kwa nini tunalazimishana? Kwa nini tunalazimishana kupiga kura? Kwa nini unanilazimisha mimi nikapige kura? Hiyo kura napiga kwa ajili ya kuishindanisha kura yangu na kura ya nani? Msilete ujinga. Msilete ujinga. Hivi hizi namba zetu za simu anayewapa ni nani? Oh, jitokeze kupiga kura. Pumbavu zenu. Si kila mtu anajua ni wakati wa kampeni huu. Kila mtu atajua yeye akapige kura au asipige kura. Tusilazimishane. Tusilazimishane. Sitaki ujinga baba yenu Clemence Mwandambo.
E bwana, ukisikia kimeumana, kimeumana kweli kweli. Mwandambo amekasirishwa vikali kweli kweli. Meseji za kutumiwa na mitandao ya simu kuhusiana na twendeni tukapige kula. Bila shaka meseji zimekuwa nyingi sana, twendeni tukapige kula Oktoba 29. Video kama hii ya Mwandambo nimekutana na nyingine, lakini huyu mwingine anatokea Iringa aliwapigia moja kwa moja Voda na kuambia hataki masuala ya kutumia message za twende tukapige kura. Bila shaka wananchi hawataki kabisa habari za kwenda kupiga kura, ndio maana wanafika na kuanza kuwapigia simu mitandao ya kijamii na kuambia hawataki kupata meseji hizo. Lakini Mwandambo hoja yake ni kwamba anakwenda kupiga kura akimpigia nani na huyo anaenda kumpigia anashindana na nani? Bila shaka ana hoja ya msingi kweli kweli, na ndio maana hataki swala kwenda kupiga kura, kitu ambacho kinazidi kutia kuwa trending kwenye nchi ya Tanzania, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawataki kupata hizo meseji, lakini pia kumekuwa na mabishano makali ya wananchi kwenda kupiga kura, lakini huku serikali ikisema inatakiwa mwananchi aende akapige kura akamchague rais anayemtaka ili aweze kuiongoza nchi ya Tanzania. Naam, endelea kufuatia channel yako pendwa MCD Sports Zone, hiyo endelea kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.